Bana, kwenye mishemishe zetu za kujitafuta, basi tuhakikishe tunamtanguliza Mungu, alafu tunashukuru kwa yote bila kumshusha mdogo au kumshusha mkubwa aliyeko juu kwa nafasi ambazo huenda tukawa tumepewa na Mwenyezi Mungu. Sizungumzi haya kulingana na kwamba kuna ushushaji na upandishaji, lakini maneno ambayo ningependa tu kukukumbusha kwamba dunia ina kanuni fulani hivi ya kujirudia. Yaani kuna vitendo ambavyo unaweza ukavifanya kwa mwenzako baadaye vikarudi kwako kwa namna fulani hivi ambayo huenda ikawa ni nzuri kwa watu wengine, kwako ikawa ni mbaya, lakini kwako pia huenda ulifanya ukaona ni kizuri, majibu yake ambayo atakuja baadaye utaona ni mabaya bana, usio. Sasa hii imekuja kulingana na story ambayo ipo mtandaoni na ni moja kati ya story ambayo imechukua nafasi kubwa sana almost hii wiki. Story imekuwa ni kuhusiana na Dogo Paten, Dogo Paten, Dogo Paten na watangazaji kutokea Mjini FM kwa kile ambacho walichomfanyia na wadau wengi kuweza kuona kama ni udhalilishaji umeweza kufanyika. Sasa kulingana na hicho ambacho kilichotokea, na of course kila mtu anafahamu, kwa ambaye hafahamu tu labda nimfahamishe kidogo. Dogo Paten alikuwa na media tour ambayo yeye anaifanya kwenye vituo mbalimbali vya radio kwenda kuwatembelea, lakini pia vituo vya television. Tuliona alipita Clouds FM kwa Miss Lolo pale, I mean Clouds TV, akatoka pale tukamwona amepiga interview mbalimbali East Africa, alipita Clown FM, alipita akaonekana, interview ikawa poa. Lakini kituo chake cha mwisho ambacho kilileta migogoro ambayo tunaidiscuss sasa hivi ni kituo ambacho kinafahamika kwa jina la Mjini FM, redio ambayo inamilikiwa na meneja wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK. Sasa katika redio hiyo kuna kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Genge la Gen Talk, yani kipindi fulani hivi cha entertainment. Walimwalika siku hiyo Dogo Paten ili aweze kudondoka pale kuweza kupiga story mbili tatu na kuweza kudiscuss mziki wake umekaa kwa namna gani bana. Na kipindi hicho tunafahamu kwamba kinaendeshwa na watangazaji kama Perfect Crispin, lakini pia Mgenge yupo pale ndani, Idi Mula yupo, lakini pia mwanadada anafahamika kwa jina la Deodatha William. Majina yake yamekaa hivyo, na baadaye nitakuja kukuambia kwa nini majina yake yamekaa hivyo, kwa sababu hawa wamekutwa na rungu. Sheria kali imeweza kuwahukumu bana. Baadaye nitakuja kukuambia imekaje. So walivyokaa Dogo Paten wakawa wanapiga naye story kuhusiana na mziki wake, movement zinaendaje. Si unajua stories zinakuwaga nyingi sana pale studio, lakini ikafikia kipindi ambacho walikuwa wanamuuliza kuhusiana na elimu yake. Lakini kuanzia interview ilivyoanza, wadau wanasema kwamba washikaji ni kama hawakumchukua Dogo katika ukubwa ule ambao Dogo anao, au sio? Sasa wakawa wanapiga story mbili tatu, wanazungumza kuhusiana na game. Dogo Paten aliuliza swali kuhusiana na movement zake za shule zimekaaje, unajua ni masomo gani ambayo huenda kwa upande wake yakawa anayafeel anayapenda sana. Dogo Paten hakuonyesha ushirikiano kuweza kujibu maswali ya kiskuli skuli, akawa anasema bana, no comment. Kuhusiana na shule, elimu yako vipi sasa hivi? Dogo anasema no comment, kitu ambacho kiliwachukiza sana watangazaji. Of course majibu ya no comment kuna sometime yanamkata mtu akiwa anamuuliza mtu, hususan yule ambaye anakuwa amejipanga kwa swali hilo tu, yani kwamba sina njia nyingine ya kuweza kupita nyuma nikarudi nikazungumza. Yaliwakwaza sana washikaji, kafikia hatua wakaanza kama kumrushia fulani hivi kwamba bwana wewe umedondoka hapa mjini, unadharau, una hata Christmas tano. Maneno yalikuwa ni mengi bana, mimi siwezi kuyanukuu kama yalivyo, lakini unaweza ukaitafuta ile interview ukaitazama. Kubwa ambalo limewakuta washikaji limekuwa ni kubwa sana, manake baada ya hapo walivyoipost ile interview, wenyewe waliamini watu wengi wangewasupport. Lakini watu wengi walikuja wakaanza kupinga vikali, oh, bana huyu dogo bado mdogo, ilibidi nyie ndio mwanze kumfundisha game imekaaje, mumlee katika mazingira ambayo nyinyi watangazaji mahiri, jaribuni basi hata kumkumbatia. Watu wengi waliweza kuandika vitu vingi sana viliweza kugusa nyoyo za watu tofauti tofauti. Story ikawa kubwa, maisha yakaendelea kwa muda fulani hivi mchache sana, nazungumzia juzi, jana na leo. Sasa leo washikaji asubuhi waliweza kurekodiwa video wakiwa wameitwa kwenye bodi ya ithibati ya waandishi wa habari waweze kuzungumza. Si tukajua labda wanaweza kupewa tu maelekezo fulani 1 2 3 4 5 6 yatakuwa yameisha, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kwa sababu lilikuja chapisho kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, taarifa kwa vyombo vya habari. Waliweza kuandika kichwa cha habari sasa.
Hebu just imagine kesi ambapo imefikia. Yani mpaka sasa hivi ninachokuhadisia ni kwamba kuna kesi nzito ambayo inaendelea na imewaweka hatarini sana watangazaji, na huenda familia zao sijui ziko katika hali gani, lakini pia mikataba yao ambayo wamesaini katika chombo cha habari cha Mjini FM. Sasa kichwa cha habari kiliandika ukiukwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari uliofanywa na watangazaji wa kituo cha redio cha Mjini FM. Hicho ni kichwa cha habari na imetoka Wizara ya Habari. Hii ni serikali sasa ambayo inazungumza sasa hivi bana, usio na ndio ninayoizungumzia hapa. Barua iliweza kuandika vitu vingi sana kuhusiana na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Of course kama ambavyo unaona hapo wakiwa wamejitambulisha kwenye introduction, utapitia utasoma vizuri, lakini na kuleta paka kwenye aya namba 2 iliweza kuandikwa mnamo tarehe 16 Julai 2025 kilirushwa kipindi mubashara cha redio ambacho kiitwacho Genge la Gen Talk kilichokuwa kikitangazwa na yani Dorothy William, Musa Crispin Mgenge na Perfect Crispin, lakini pia na Idi Bakari Idi bana, usio. Hao ni watangazaji ambao walikuwepo, walikuwa ni mtu nne wakiwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni Dogo Paten. Wanaendelea na kuhusisha mahojiano na mgeni katika kipindi hicho, na mimi nilikuwa mbele ya wakati jamani, aitwaye Dogo Paten, msanii wa mziki wa Singeli. Kufuatia maudhui yaliyotangazwa katika kipindi hicho, bodi ilibaini hoja zinazohitaji uchambuzi wa kina kuhusu uzingatiwaji wa sheria na maadili ya taaluma ya habari. Hivyo bodi iliwatumia wito wa mahojiano watangazaji husika na mahojiano yamefanyika tarehe 18 Julai mnamo mwaka 2025 kwa lengo la kupata ufafanuzi. Sasa bodi hapa iliwaita, sasa ndio inatoa taarifa ya kikao kilikuwaje. Sasa baada ya kuwaita hawa watangazaji, kesi imefikia pabaya wazee. Yani ni mchongo fulani hivi ambao ukiufikiria kiundani unaona kabisa yo kuna mistake fulani hivi washikaji walizifanya kwa akili haraka haraka, ilibidi waelewe na waombe msamaha, lakini wenyewe walishindwa kuomba radhi. Kesi ikaendelea. Dogo Paten nimemsikia amehojiwa na Maimartha, akanasema imemuuma sana, yani imemnyongonyesha, na nimeona watu wamegonga nyundo za kutosha huko Instagram, yani ma comment ni ya kutosha yakiwa namtetea Dogo Janja kwamba hana makosa yoyote, lakini hao mapresenter hawakumtreat vizuri bana, usio. Sasa bodi inasema baada ya kufanya mahojiano na tathmini kitaalam kuhusu maudhui ya kipindi hicho, bodi imebaini kuwa A, imebaini vitu vitatu bodi hapo. Sasa kwenye vitu vitatu ambavyo wameweka ni A, B na C. A, watangazaji hao hawajasajiliwa na kupewa ithibati na bodi, hivyo wanafanya kazi za kihabari kinyume na kifungu cha 19 cha sheria ya huduma za habari sura ya 229 toleo la mwaka 2023. And of course tunajua hili ni kosa. Lakini pia B, watangazaji hao walikiuka haki ya faragha na kutweza utu wa mhojiwa kwa kulazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake kinyume na kanuni ya 11 kifungu namba 1 E ya kanuni za mawasiliano ya kiteknolojia na posta maudhui bracket maudhui ya utangazaji ya redio na television ya mwaka 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho. Ebane, umeona haki ambazo zimekiukwa huku Haki za kifaragha. C inasema watangazaji hao walitumia lugha ya kumshusha hadhi mhojiwa kinyume na kanuni namba 11 kifungu namba 1 F ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta mabracket maudhui ya utangazaji ya redio na television mwaka 2018 kama ilivyofanyiwa marekebisho na kanuni ya 16 kifungu namba 1 ikisomwa pamoja na jedwali la 3 aya ya 2 B ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta maudhui ya mtandao ya mwaka 2020.
Kutokana na ukiukwaji huo mkubwa wa kisheria na maadili ya taaluma ya habari, bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imewapiga marufuku watangazaji tajwa hapo juu kujihusisha na masuala ya kihabari kuanzia tarehe 18 Julai mnamo mwaka 2025 mpaka hapo watapotimiza matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kielimu na kuzingatia maadili ya habari. Bodi inatoa onyo kali kwa watu wote wanaofanya kazi za kihabari kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria, kwa sababu taaluma ya habari ni muhimili muhimu ya utawala bora, unalenga ukweli, uadilifu na heshima kwa utu wa binadamu. Aidha, wamiliki wa vyombo vya habari wanakumbushwa kuhakikisha kuwa watu wanaofanya kazi za kihabari katika vyombo vyao ni wale waliosajiliwa na kupewa ithibati na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Imetolewa na Patrick Kipangula, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari JAB. Imeishia hapo bana. Design kama kesi imekuwa kubwa. Mimi siongei kitu chochote. Wewe kwa maono yako, ulidhani kwamba hii kesi ingefika huko ambapo imefika? Unaweza kaandika maoni yako hapo chini, lakini pia nitaendelea kukupa updates ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ile tukio ama huu ugomvi ambao umeweza kuibuka wa kisanaa, lakini pia wa kiburudani, kulinganishwa na udogo wa mtu ambaye amehusika umndani, lakini pia ukubwa wa watangazaji ambao waliokuwa nao. Drop comment yako hapo chini, uona maoni gani kuhusiana na industry sasa hivi ya utangazaji inakuwa inazidi kushuka chini. Maoni yako ni ya msingi sana. Mimi naitwa PVROBBY Mabumi Media. Bye bye, ciao, bye.